E bwana, hii ni setup ya trench. Trench ni misingi ya maji. Leo nilikuwa nataka tuangalie hii setup ya trench. Trench tunaziseti vipi? Kama unavyofahamu, hii misingi ni common ambayo tunakutana nayo kila siku kwenye mabarabara pembezoni kwa ajili ya kupitisha maji. Sasa leo nilikuwa nataka tuangalie jinsi ya kuseti slope, jinsi ya kuweza kuseti msingi ukawa una size moja, yani mean upana wake ukawa ni constant. Sasa kama unavyoona hapa tulivyoanza, kuna maki ambazo tumeziweka hizi kwa kutumia hizi nondo. Sasa nataka nifafanue hizi nondo tumeziseti vipi mpaka kuweza kupata trench ambayo inakuwa ina slope constant, lakini inakuwa ina upana wa chini constant na inakuwa ina upana wa juu ambao ni constant. Kama tunavyofahamu kwenye misingi waga tunavyoijenga misingi trench za kusafishia maji tunajenga katika mfumo ambao chini panakuwa kidogo ni padogo, juu panakuwa ni pakubwa. Sasa tunapokuwa tunajenga hivyo hatujengi tu, ila tunajenga hivyo kutokana na setup kama hizi. Hii setup ndio zinaweza kutupa ile umbo kama jinsi ambavyo inaweza kuonekana. Sasa hizi nondo kama unavyoona jinsi ambavyo tunavyozitengeneza, hizi zilivyotengenezwa hivi. Hizi katika size moja. Jinsi ya kutengeneza nondo hizo katika size moja ni kitu kimoja simple tu. Tunachokifanya ni kitu kimoja. Wewe utaamua trench yako iwe na ukubwa wa size gani. Let's say iwe ina chini, let's say kama chini unaweza kaamua kuna sentimita 200, juu let's say labda kuna sentimita 400. Kwa hiyo hizi nondo mbili, nondo ya chini na nondo ya juu, hizi ndio ambazo zitakazo kukuongoza kuja kupata nini? Kuja kupata size ya msingi wako. Kwa hiyo utakata chini upande wa nondo, kwa mfano kanondo hii hapa ya chini inaonekana hii. Utakata let's say hapa ilikuwa na sentimita 100, juu umeamua msingi wako una upana wa sentimita ngapi? Sentimita 200. Kwa hiyo utakata hii chini 100, utakata nayo chini 200. Then utachoma hizo za pembeni. Hizo za pembeni zenyewe wakati tunachoma hatuna kipimo halisi. Kwa hiyo utachoma wewe mwenyewe unavyotaka iwe na urefu gani kwenda juu. Ila vipimo vya upana vinaongozwa na hii ya chini pamoja na hii hapa ya juu. Kwa hiyo utafanya hivi kwa hizo pisi za nondo zote utakazokuwa umeweka kwenye trench yako, na zitakuwa zina size moja, kwa sababu itakachokuwa kinaongoza size ni hizi nondo ya chini na hii hapo nondo ya juu. Sasa leo nilikuwa nataka kuangalia setup sasa. Tunapoenda tukishafanya hivi, je, tunafanya nini kwenda kupata huo msingi wetu ukiwa umenyooka slope mwanzo mwisho? Sasa tunachoenda kukifanya hapa ni kitu kimoja tu simple. Tutafanya hivi kama unavyoona kwenye huo msingi wetu hapa. Kabla ya kuanza kupanga haya mawe hapa chini tulimwaga blinding. Blinding ni hiyo zege ambayo inaonekana hapo chini. Kwa hiyo tulifanya kitu tukamwaga blinding. Hii blinding tunamwaga kwa lengo moja. Tunamwaga hii blinding lengo ije itusaidie kupata level kutoka chini kuja juu kuipata hii hapa nondo. Kwa hiyo tutamwaga hii blinding kote mwanzo mpaka mwisho kama jinsi ulivyokuwa unaona. Kabla kuweka mawe hapa chini kulikuwa kuna nini? Kulikuwa kuna hii blinding. Kwa hiyo blinding tunaiweka hapa lengo ije kutupe nini? Ije itupe level. Kwa hiyo sisi tutaamua kutoka kwenye hiyo blinding kupanda juu, hiki chuma kitapanda kwa urefu wa sentimita ngapi kulingana na sisi ambavyo tunataka kuseti nini? Kuseti slope yetu, si ndivyo? Baada ya kumwaga blinding, hizi nondo vile vile haziwekwi tu kwa sababu zinawekwa. Tunachokuja kukifanya baada ya kumwaga blind ni kitu kimoja. Tutakuja tutatafuta center ya hiyo blinding yetu tulikuwa tumemwaga. Tutatafuta center. Kama unavyoona blinding yetu ilikuwa ni hapa, imetoka hapa mpaka pale mwisho tulikuwa tumemwaga. Kwa hiyo tutakachokuja kukifanya tutatafuta center. Sisi center yetu tuliweka hii hapa. Hii ndio ilikuwa center ya nini? Center hii hapa blinding yetu. Baada ya kupata hii center, tutapima center ya nondo ya chini kama jinsi ambavyo unavyoona hivi. Tutapima center ya nondo ya chini. Kwa hiyo nondo zinazokuwa zinafuatia hapa, tutakuwa tunaziweka center ya hii hapa. Kwa hiyo let's say hii nondo ya chini ilikuwa let's say na sentimita 100. Kwa hiyo tutatafuta nusu yake itakuwa sentimita 50, ndio tukaweka maki hapa. Kwa hiyo hii itakuwa inakaa katikati ya hapa. Kwa hiyo hii ndio itaongoza kwenye kuziweka center zile zingine zote. Then utapiga kamba moja kwa moja kama jinsi unavyoona. Kwa upande wa slope huku ni kama jinsi ambavyo inavyoonekana hivi. Hii slope ilikuwa imesetiwa kutokana na hii nondo ya huku chini ambayo ilikuwa tumesema let's say ilikuwa ni 100 cm, ya juu let's say ilikuwa ina 200 cm. Kwa hiyo hii ndio ikaja ikatupa slope ya pembeni. Hizi nondo za pembeni zinazoonekana kwa mfano kama hii hapa, hii imefungwa tu kwa sababu ya support, ila tunatumia ni huku vertical iliyolala, hii huku slope na hii huku slope. Ukishamaliza hiyo kesi hapa tutafunga kamba kama jinsi ambavyo inaonekana. Hizi kamba utafunga kwa idadi ambayo unataka wewe. Let's say umefunga hapa, utafunga hapa, utafunga chini kote. Kwa hiyo sasa huku nyuma ya hii kamba ndio tutakuja kujenga mawe, lakini ya mawe yanatakiwa yasizidi ndani ya hii kamba. Kwa hiyo kufanya hivyo utakuwa umemaintain, umejenga msingi ambao slope inalingana kote, lakini vile vile upana wa msingi juu na chini kutakuwa ni constant. Hutokuta sehemu moja imekuwa pana wala sehemu moja imekuwa nyembamba.